Ufunuo wa neno na udhihirisho wa nguvu za Mungu.
There is fire on my altar.
Ufuatao ni moja ya shuhuda za matendo makuu ya Mungu anayofanya katika huduma hii. Wengi wanaponywa, wanaokolewa, wanawekwa huru, wanamwamini Kristo na kupokea msamaha wa dhambi. Fuatilia ushuhuda huu, umtukuze Mungu pamoja nasi.
Nilikuja hapa tarehe 6 mwezi wa 4. Nikaja na changamoto zangu, nikaja na wifi yangu Glory. Mara kwanza Glory alipokuja irudi alikuja kuniambia wifi yangu twende twende, yaani mimi nikawa siamini. Nikamwambia mimi siendi, kama kwenye makanisa nilihangaika sana tu. Huko mimi siendi.
Alikwambia kitu gani labda?
Aliniambia ni Mungu, kuna mambo mazuri, kuna ibada nzuri, kuna maono ya Mungu ni mazuri. Basi mpaka siku ya Ijumaa Glory ananishawishi twende wifi, twende. Yaani mimi bado nafsi yangu ikawa haijapokea ule ujumbe. Jumamosi tena jioni nikamwambia basi twende. Kwani nilipofika hapa ibada ikaendelea na shule, ibada ikawa vizuri.
Ulipofika ulijisikiaje?
Yaani nilisikia nina amani, nina furaha.
Amen. Amen. Naweza kushangilia Yesu.
Basi tukaanza na ibada, tukaendelea vizuri na ibada. Baadaye mtumishi akaniona, roho ya Mungu akanionyesha juu yangu, akaniita mbele, akanitabiria. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, baada ya kutoka hapa
Alikutabiria nini? Tuambie kwanza.
Alinitabiria kwanza, la kwanza aliniambia, alinionyesha maono kuhusu aombee kizazi changu.
Amen.
Ni kweli vile alivyokuwa ameongea ndio vile vile mpaka nilikuwa nalia.
Kuna mtu
Maana kama vile alinigusa, ambapo hilo swala lilipita miaka ya nyuma kadhaa.
Okay.
Lakini yeye aliona kwenye maono yake. Kweli nilishikwa na ile nani, yani mpaka nikawa nalia. Basi baada ya pale mtumishi akaniombea, nikarudi kwenye kiti. Lakini sasa bado roho inaniuma. Mbona mimi sio kusudio nilokuja nalo hili? Mbona mimi nina tatizo langu ambalo nimekuja nalo, mbona halijaonekana? Mara kidogo akapanda mtumishi mwingine. Akawa ametabiri kwamba roho ya Mungu anamuonyesha kwamba hapa kuna mwanamke mirija yake ameota ndoto, amegongwa na nyoka. Yule nyoka imempelekea uzao mpaka kwenye tumbo lake limejenga sumu. Na ni kweli mimi hiyo ndoto niliota, ila nikadharau. Nikasema ni nyoka tu wa kawaida, ni ndotoni.
Mambo ya kiroho.
Kweli nikawa na mimba ya miezi 4. Ile mimba ya miezi 4 kila nikienda hospitali kliniki wananiambia mimba yako haitokuwa. Nikajaribu kuonana mpaka na daktari bingwa. Akaniambia hiyo inatokea, ni zile sababu sio za msingi, mpaka nikakaa nikazielewa. Akaniambia, nikamuuliza sababu ni nini? Sababu ni mfumo wa mama na mtoto haujaungana, yeye ameingia peke yake. Nikamwambia hilo daktari kweli inawezekana? Akaniambia yeye waga inatokea kama vile unavyoona mtu anabeba mimba miezi 6 mtoto anakufa, beba mimba miezi 6 mtoto anakufa. Sasa akaniambia ukishaanza kuona dalili ya damu uje. Kweli mimi nikakaa ndani ya mwezi mmoja, nikawa naona tu kitone, nikarudi tena siku hospitali. Nikamuelezea daktari, akanipiga ultrasound, akaniambia sasa hivi ishakorogeka. Kwa hiyo tutakuwa kufanyaje tukusafishe? Mimi nafsi yangu ikawa iko mzito, nikamkatalia. Nikamwambia hapana, sihitaji nisafishe. Sasa itakuwaje na hii hali itakuzuru tumboni? Nikarudi nyumbani. Nikakaa nikamaliza kumalizia mume wangu. Akamwambia basi haina jinsi, nenda ukasafishwe, maana ya tumboni hatuyajui, inaweza ukaja kudhurika.
Ina maana mama, hapo hapo nikusubirishe kwanza. Hiyo mimba yako ilikuwa ni miezi 4.
Mimba yangu ilikuwa na miezi 4.
4. Walikwambia iko kwenye mirija au ipo kwenye mfuko lakini haijashikana?
Ipo kwenye mfuko.
Ipo kwenye mfuko. Okay. Ina maana kulikuwa hakuna muunganiko kati yako wewe na mtoto, haukujajishikiza vizuri.
Yaani muunganiko
Si ndio maana yake? Ehe. Ni ugonjwa ambao huwa unatokea, wanasema mara nyingi ni bila sababu ambazo ni zinaeleweka, yani inatokea tu. Ule mfuko wa uzazi badala ya kujishikiza vizuri, sasa unajishikiza nusu, ambapo baadaye ndio kama hivi mama anasema ukianza kuona tone za damu ina maana tayari hiyo mimba haiwezi kuendelea, inabidi tu utolewe. Lakini kama mwingine anaweza akakaa nayo mpaka miezi yote bila kuona tone zile za damu, inakuwa imejishikiza tu kwa kiasi, tunasema kama 75%. Lakini kwa mama inaonekana ilikuwa ni kubwa, ndio maana akaambiwa asafishwe. Na kama angeacha kusafishwa, Ina maana tayari ingemletea madhara, angevuja damu zaidi na matokeo yake na tumbo pia angepata shida, aidha angepata maambukizi kwenye mfuko wake wa uzazi. Unaweza ukaendelea mama.
Basi nikarudi zangu nyumbani, nikamueleza mume wangu. Mume wangu akaniambia basi nenda ukubali tu kusafishwa. Nikamwambia hapana, mimi nafsi yangu inagoma kitu kusafishwa. Nikamwomba daktari kwamba hanipe vidonge. Akanipa vidonge, akaniambia vidonge utaviweka sehemu za siri. Nikavitumia. Lakini ile hali haikutoka hata Pale pale.
Iko pale pale.
Ikawa siku ya tarehe 7 au 8. Basi ikawa siku ya Jumapili yake sasa ambayo nilipangiwa tena baada ya haikutoka, nikampigia simu daktari. Daktari akanipigia Jumatatu, nitakuwa urudi uje tukusafishe. Jumapili yake ya tarehe 6 mimi nikaja hapa. Kuja hapa ndio pale mtumishi alikuja kuniombea na akanitabiria hivyo, kwa mimi nikatoka hapa mbele. Baada ya kutoka mbele nikamwambia ni kweli na hapa ni na mimba miezi 4 lakini bado haijatoka. Akaniambia basi tunaikausha, hakutotokea changamoto zozote.
Okay. Amen. Amen.
Mpaka dakika utakuwa uko safi na hata ukienda hospitali utakuwa safi.
Amen. Amen.
Jumatatu yake ikawa ni sikukuu. Mimi sikuenda hospitali, nikaenda siku ya Jumanne. Nilipoenda Jumanne nikaambiwa ndio umekuja? Eh, ndio nimekuja. Akaambia kapiga ultrasound. Nikaenda kupiga ultrasound. Kwanza kule kwenye ultrasound, wa kwenye ultrasound akaniambia mbona naona maruerue? Nikamuuliza unaona maruerue ya nini? Ah, sielewi.
Unaweza ukamshangilia Mungu wetu, maajabu yameanza kutokea. Amen.
Akaniambia kwanza nahisi utakuwa hujanywa maji. Nikamwambia nimekunywa maji lita mzima na chupa hii hapa. Akaniambia nenda kaongeze. Nikaenda kununua tena maji mengine lita 1. Nikaja nikanywa. Nikapanda tena kitandani. Akaniambia sasa mbona uko msafi kabisa, sekta zote uko msafi.
Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Basi akaniambia rudisha majibu yako kwa daktari. Nikarudisha kwa majibu kwa daktari. Daktari akaniambia sasa mbona imekuwa hivyo ambao kwani wewe uliniambia damu hujaona? Nikamwambia ni kweli. Imekuwaje? Nikamwambia Yesu amenitendea.
Amen. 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 Hallelujah.
Basi nikamjibu Yesu amenitendea. Akaniambia kwani imekuwaje?
Amen.
Nikamwambia nilienda kwenye maombi nikaombewa mpaka hiki unachoniona. Akaniambia ni daktari, hapa ninavyoangalia majibu yako huna tatizo lolote.
Amen.
Una uwezo hata wa kukaa ndani ya miezi 3 4 unaruhusiwa kubeba ujauzito mwingine.
Amen.
Kwa mimi badala kutoka hospitali nikapiga simu huku, jamani kweli namshukuru Mungu amenitendea.
Amen.
Na ninamshukuru Mungu mpaka hivi sasa nipo mzima na salama kabisa.
Amen. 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 Unaweza ukamshangilia Mungu wetu.
Tazama video hii siku ambapo amefunguliwa, pewa neno la unabii na kuponywa udhaifu wake.
Live free the mighty name of Jesus Christ. Ninyi mliokaa kwenye mirija ya uzazi. Hey! Get out! Get out! Nasafisha mirija ya uzazi. Nasafisha mirija ya uzazi. Get out! In Jesus name. You are free. Uko huru. Anza kubonyeza tumbo lako. Mwambie aanze kuangalia tumbo lako vitatuta. Kuna vitu vitatuta kama makundi ya damu.
Baada ya maombi, uponyaji na kufunguliwa, aliota ndoto hii ya ajabu anayoelezea.
Na itakuwa ni
Kwamba nimeingia kwenye nyumba ya udongo, ile nyumba ndani kuna fisi. Baada ya kuingia tu mimi nikamkuta fisi. Yule fisi akataka kunirukia. Baada ya kumrukia nikamshika kwenye shingo. Nikaanza kumminyinya hapa shingoni mpaka yule fisi akaishiwa nguvu akadondoka. Sema ninachokishukuru sasa hivi kikubwa, hata mfumo wa ndoto yani umenirejea, tuseme yani umerudi, nina kumbukumbu za ndoto. Ila nilikuwa nikilala kama vile